Yaani sisi watu wa Kenya hata mchawi anaweza kuja hapa waroge na mnapiga nduru. Watu wa Man U mpo? Man U eh! Hakuna timu naheshimu kama Man U. Watu wanasema Man U wamepigwa, Man U wamefanya nini? Hakuna timu naogopa kama Man U. You don't know what Man U is capable of. Mimi kitu Man U juzi walinifanyia na pesa ya rent. Rent ya nyumba nililala kwa kibanda. Nikapatia Man U kichwa, kumbe Man U siku hizi kichwa yake ni mbaya. Unajua mimi nikisha bet, siangaliangi mpira na assume ni surprise na message. Message yenye ni surprise ikaniita, dear customer, pay your kwa jazi. Nakuru mupo? Kai, nimekuja Nairobi, nini Nakuru? Wasichana wako wengi warembo hapa Nakuru kama Madhuiti. Makeki. Kai. Maige. We. Warembo. Mimi nishai date zero. Nishai date zero Nakuru, tulikuwa tunaishi naye Nairobi. Wasichana wa Nakuru ni warembo surely, hata mfai kuongeza makeup. Nilikuwa natoka mjengo. Nakuja Shiro amekaa kwa nyumba na watch TV. Ndugu yangu sasa rudi kwa nyumba, bibi yako ameng'ara, ni mrembo mpaka unaweza dhani ni shetani. Nilikuwa narudi kwa nyumba design Shiro ni mrembo mpaka nakaa kwa mlango kwanza. Namuuliza swali lingine ngumu yenye shetani hawezi jua. Namuuliza Shiro, unajua process ya fuliza? Ati naijua babe. Namwambia huyu ni babe. Mimi nishaifanya mjengo hapa Nakuru na rafiki yangu anaitwa Kinuthia. Kinuthia sikuwa na kibarua. Kinuthia akanipigia. Odiero re. Odiero re. Unataka kibarua re? Nakuru re. Ya mjengo re. Oka re. Hakuna watu wazuri kama watu wa Nakuru, modo wa nyumba. Hakuna watu au hawachaguangi kazi. Unajua Wajaluo wanadharau wingi kazi kama mjengo. Mjaluo hata unaweza muona ametoka mjengo, kichwa imejaa simiti na amebeba spade, atakwambia ametoka kwa ofisi. Ukimuuliza spade umetoka kufanya nayo nini? Atakwambia nilikuwa nachota nayo virus kwa laptop. Sasa mimi nilikuwa na hiyo life ya Kinuthia, akaniingiza kwa life. Kinuthia nilikuwa naishi kwa nyumba yake. Nikajua Kikuyu kidogo. Siku yenye kuna watu zingine Kinuthia angesema, alikuwa na rafiki yake anaitwa Mwas. Siku Kinuthia ameambia Mwas kwa mijengo. Unajua Kinuthia anajua deal, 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 deal. Ya kuchukua simiti na chuma hapa deal. Sasa siku nimesikia Kinuthia ameita Mwas. Mwas, tiga nayo. Hiyo najua sio siku hatujafaulu tunakula mboga. Lakini ukisikia Kinuthia ameambia Mwas, Mwas, oka na dhudha, hiyo siku ni nyama. Sasa ilikuwanga tiga nayo mboga, oka na dhudha nyama. Akiongeza nego diereo tunalipa rent miezi 3. Niliishi na Kinuthia vizuri. Warembo, unajua wanaume kuna kitu tunakoseanga. Unajua msichana mrembo akitembea mbele ya wanaume wawili huwa tuna discuss. Hata kama wanaume wanaongelelea kuhusu milioni, mamilioni, biashara ya mamilioni, msichana anaweza distract hiyo milioni. Unasikia watu wakubwa wana discuss milioni, unasikia ameweza miguu, na hiyo ni miguu tu inawatoa kwa milioni. Hajaangalia juu, hiyo biashara itaisha. Lakini sasa sisi watu wa kibarua pia Tunaonanga tukiwa mbele ya msichana mrembo tunafikirianga pia sisi wanatudiscuss. Ati umetoka mijengo yako na simiti kwa kichwa, wasichana warembo wako nyuma, kitu inakwambia hawa wanadiscuss. Ndugu yangu, wanawake wanakuanga very busy. Wanadiscuss mtu atachafua meza na Range Rover mahali. Wewe umebeba spade. T-shirt umevaa ya promotion imeandikwa malaria kills underage. Udiskasiwe nini? Alafu ukiongezea yeye ni mwanaume. Mwanaume sio fupi, mwanaume fupi ako na pesa. Yeye ni mwanaume refu na amekonda tight. Eldoret mko salama. Watu wa VIP mna meta meta kama gold medal. Regular mna meta meta kama silver. Mumesikia pesa inaenda kuchomwa, pesa mzee. Watu wametumiwa message, sisi watu wa mijengo hatujapata message. Serikali nani aliwaambia hatuna pesa? Ndiyo hatuna, lakini mtutumie tu message, sisi pia ni Wakenya. Nimesikia tu kwa jirani yangu mwalimu ati pesa zitachomwa. Hata kama tupelekangi kwa bank, tuko na banki yetu inaitwa Home Bank ya Mkebe. Eh? Na mimi nasema hii pesa badala ya kuichoma tungepewa hata wananchi wa kawaida, tuweke hata kwa ukuta. Eh? Si ndio? Tuweke hata kwa ukuta, siku moja tutambie wajukuu wetu hata sisi tulikuwa matajiri, kubadilisha pesa ndio iliturudisha nyuma. Badala ya kuchoma. Na kama uko na 1000 mpya, uitoe na tuambie ikue onyo. Isitupeleke mbio kama ile ingine, hata yeye itachomwa tu. Asitupeleke mbio ile ulikuwa unatoa shilingi 100, imekufa moyo imeisha. Hii tafadhali shilingi 1000 mpya, kuwa na roho gumu. Tukivunja tutoe hata 200, kwa 100 hapo 700. Na kitu nimekuja kujua, nataka kuongea na wanawake. Wanawake, kuna wanaume wanaitwa sitinji. Wanaume mkono gumu. Wamefuga nyoka kwa mfuko. Wakiingiza hizi hivi inawauma. Tafadhali siku pesa inachoma, endeni mulambe hiyo vumbi, mkuwe na damu ya kutoa. Ukitembelea mwanaume wako atoe pesa katikati ya Biblia, sitinji number 1. Eh? Kitu inamdanganya ati akitoa pesa kati ya Biblia itamtoa kwa dhambi za kutuma fare. Sitinji. Wanaume wenye wanatumia bombastic word, sema bombastic. Ukisikia mwanaume anakuita hi angel na umevaa miniskirt, malaika mgani anavaa miniskirt? Hawatoi. Anakuambia you have got the most beautiful lips. Kwanza mwanamke jua watu wote wako na lips the same. You have got the most beautiful smile. Smile ni the same, tofauti ni shape ya masavu. Hakuna mtu ana smile tofauti. As far as wanaume ni wagumu, wanaume nimechafua, acha nisafishe kidogo. As far kuna wanaume wagumu, hakuna mtu mgumu hii dunia kama mwanamke. Hakuna mtu sitinji kama mwanamke. Eh? Mwanamke asai kununulia credit ya 20 bob. Anatafuta ya 50 bob ya kuchungulia. Anaenda IG amepata umelike picha ya Rihanna, anaanza kukusomea, nimekutumia ulike picha ya wanawake. Sasa mimi mtu wa mjengo na Rihanna tutapatana wapi? Eh? Thank you Eldoret.